Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe kitu ambacho lazima kiache impact kubwa kwenye maisha yako. Leo tunaenda kutumia mbinu rahisi za A.B.C za kuweka vipaumbele kwenye maisha. Watu wengi kwa nini hatufanikiwi, hatupati matokeo makubwa? Ni kwa sababu tunashindwa kuweka vipaumbele. Si kila kitu hapa duniani unachokifanya kitakupa matokeo makubwa, na si kila kitu unachokitanguliza huenda hicho hicho ndo kingeweza kutangulia. Kuna watu leo, mfano, nina kazi ninayoifanya, lakini ninao uwezo wa kuishia kuchati siku nzima, lakini kumbe nikaacha biashara yangu na sijafungua biashara. Kwa hiyo kwenye maisha watu kwa nini hawafanikiwi? Si kwa sababu hawafanyi kazi, ila wanashindwa kuweka vipaumbele sahihi kwa muda sahihi ili wapate matokeo sahihi. Kwa hiyo watu waliofanikiwa wakawa nyota ni wale watu walioweza kuchagua vitu sahihi, kuvifanya kwa muda sahihi ili wapate matokeo sahihi. Issue sio kufanya kitu. Kwa mfano, ni tunapanga tufagie nyumba yetu. Sasa tumepanga kufagia nyumba, alafu wewe umekimbia kwanza kufagia jiko, alafu muda umekwisha na nyumba hujaifagia. Ni kweli inawezekana kitu ulichokifanya pia ni cha muhimu, lakini si cha msingi. Kwa hiyo kwenye maisha lazima tujifunze kufanya vitu vya msingi vinavyotupeleka pale tunakoelekea. Watu wengi tuna mambo mengi ya kufanya. Ndio maana huwa kuna msemo mmoja unasema hivi kwamba watu hawafanikiwi kwa sababu wanafeli vitu wanavyovifanya, ila wanashindwa kuweka vipaumbele vya vitu gani vyenye matokeo makubwa ili waje kupata matokeo makubwa. Wewe unataka upate matokeo makubwa kwenye maisha, nataka nikufundishe kanuni hii. Hii ni kanuni ya kukusaidia kuweka vipaumbele kwenye maisha yako. Kanuni ya kuongeza nguvu, kanuni ya A.B.C, kwamba kwenye maisha yako kuna kitu ni namba A, hicho ni kitu cha msingi au namba moja. Kuna kitu ambacho ni namba mbili, ina maana hiyo ni option ya pili. Lakini kuna kitu ambacho ni namba tatu, hata usipokifanya hakuna shida as long as kile cha kwanza. Ndio maana huwa kuna mtaalamu mmoja anaitwa Brian Tracy, mwandishi wa kitabu kinachoitwa kwamba Mle Chura Wako Kwanza. Yeye anasema kwamba kwenye maisha lazima utangulie kula chura, hata kama ulipewa samaki, ulipewa bagia, ulipewa baga. Kwa sababu gani? Kwamba chura ni kazi ambayo ni ngumu, nzito, isiyopendeza, isiyovutia, lakini ya muhimu kwenye maisha hapa duniani. Ukifuatilia vizuri kazi ambazo zina matokeo makubwa na zinazotuhitaji, zinazolenga ndoto yetu na maono yetu ya mafanikio, ni kazi ambazo hazifurahishi, hazitii moyo, zinachosha, lakini za muhimu. Ndio maana watu wengi wako tayari kufanya na kupoteza muda kwenye kazi au vitu ambavyo ni vilaini, vizuri, vinawafurahisha, na wanapuuza kufanya vile vitu vyenye matokeo makubwa ambavyo havifurahishi. Sasa vipaumbele hivi vizingatie. Cha kwanza, amua vipaumbele vyako vya juu. Hicho ni kitu cha msingi na ni jambo la kwanza. Vipaumbele gani ambavyo ni vya msingi na ni vya juu ambavyo hivyo vina matokeo makubwa? Sasa hiyo tunasema ni A. Na kwenye A hiyo hiyo lazima uvipange pia kwenye madaraja matatu. Kuna A1, A2 na A3. Kwa sababu hata vile vipaumbele vile vikubwa lakini pia vinazidia yana uzito, kwamba kile kikubwa zaidi kiweke A moja, A1, kile kinachofuatia weka A2, kile kinachofuatia cha tatu weka A3. Sasa baada ya hapo, cha pili, amua juu ya kazi zako za sekondari. Amua juu ya kazi zako za ziada au sekondari. Kuna primary, kazi muhimu ya kwanza, kuna secondary, hiyo tunaisema ni B. Sasa kwenye kazi ya B, zile ni vitu ambavyo vinafuatia, ambavyo vyenyewe havileti matokeo makubwa, ila vinachangia kwenye kuleta yale matokeo namba moja. Ndio maana huwa kuna msemo unasema kwamba 20% inaweza ichangie 80%, kwamba kazi ile ya muhimu 20% inaweza ilete matokeo 80%. Nikiwa na maana gani? Kuna kazi kwenye kipengele hiki cha A, ina maana unaweza ufanye kazi 20% yenye kuleta matokeo makubwa, lakini B iwe ni 80% Unafanya kazi kwa nguvu 80%, lakini unakuja kupata 20% tu ya matokeo. Kwa hiyo hiyo kazi tunaiweka ni namba B. Lakini namba C, chambua madhara ya kuifanya. Chambua madhara ya kuifanya. Hapa C ina maana gani? Kwamba hii inafafanuliwa kama kitu ambacho kingekuwa kizuri kufanya, lakini ambacho hakina matokeo hata kidogo. Ngoja nikwambie kitu. Kwenye system ya maisha, namba C ni ile ambacho ni kitu ambacho ungetaka ukifanya na kinavutia, lakini moja kwa moja hakina matokeo. Sasa hivi vitu ndo vitu ambavyo huwa tunasema una uwezo wa kuwa havichangii kwenye matokeo, lakini pia ni vya muhimu. Nataka nikuelekeze ni vitu gani. Kwa mfano, C ni pamoja, kwa mfano, kumpigia simu rafiki yako, kwenda kunywa kahawa, kula chakula cha mchana, kumfanyia kazi mwenzako, au kukamilisha shughuli binafsi ambazo haziendani na kile kitu. Hiyo huwa ni namba C. Hiyo namba C ni kitu ambacho hata usipokifanya hakina madhara kwenye kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo tumeona kuna A, A hicho ni kitu cha muhimu chenye kipaumbele ambacho ndo system nzima ya kitu unachokifanya. Kama ni kazi, ni huduma, ni biashara, ndo imebeba matokeo makubwa. Ndo hicho sasa kipaumbele namba A lazima ukigawe sasa kwa kupa vipaumbele zaidi na zaidi. Kwamba nitaanza na A moja, A mbili ifuatie na A tatu. Baada ya hapo ni B. B ni zile kazi au kitu ambacho chenyewe si kipaumbele namba moja na kikubwa na si kitu cha muhimu chenye matokeo makubwa, lakini kinaambatana na kile kitu ambacho unakifanya ili kiweze kukamilika. Lakini namba C ni kitu ambacho kiko nje kabisa na ule utaratibu wa kazi yako. Kwa mfano, kwenda kuangalia marafiki zako ni kitu ambacho hakijahusika kwenye biashara yako, lakini unaweza ukifanya ni kama cha ziada. Sasa hivyo ni vitu ambavyo lazima uangalie. Kuna wengi sana huwa wanafanya vile vitu wanavipa kipaumbele, labda kupiga story, kwenda kuwatembea marafiki, kupiga umbea nini, kwenda kunywa kahawa, kushinda hotelini, kwenda bichi. Hivyo wengi ambao unaona ni maskini, hawafanikiwi, hawafiki mbali, hawawi nyota, hivyo ndo wanavipa kipaumbele. Sasa leo nataka tengeneza uwe ni mtu mwenye maono, rafiki yangu. Kumbuka, umaskini si kitu kizuri ambacho unatakiwa ukifumbie macho, lakini pia kuwa nyota ni kitu ambacho umeumbika, ni jini yako. Kujenga historia ya kudumu ni kitu ambacho Mungu alishakupangia. Kwa hiyo ukikubali kufa kama mtu wa kawaida, umeamua. Lakini leo nataka nikwambie, bila kujali wewe ni jinsia gani, kabila gani, umri gani, unatoka wapi, umesoma nini, umeishia rangapi, bado unaweza kutimiza mambo makubwa hapa duniani. Usikubali hata siku moja kuja kufa mtu wa kawaida. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.